Na mtu mwingine, unakuwa unakwamisha ajenda za ufalme wa Mungu. Kujaribu kufanana na mtu mwingine ni kukwamisha ajenda za ufalme wa Mungu. Maandiko yananiambia, Paulo anajaribu kuzungumza kwa habari ya mwili. Anasema kama mwili wote ukiwa ni sikio, ku wapi kuona? Kwa maneno mengine, kuna kiungo kimepewa kazi ya kuona tu, na hiki kiungo kinaitwa jicho. Kikikataa kuwa jicho, nani atakayeona? Paulo anasema kama jicho likitamani kuwa mkono, kuna kazi ya kuona itakuwa imelala. Unapolazimisha kuwa kama mtu mwingine, unakuwa unakwamisha majukumu fulani ya ufalme wa Mungu. Kuna mambo hayataenda. Naomba nitumie kauli ngumu kidogo, naomba msinichukulie vibaya. Haijalishi una vipawa kiasi gani, ukitaka tuwe kama wewe, kazi ya Mungu haitaenda. Kuna watu wanajeuri, anakuambia pale kanisani bila mimi kazi haiendi. Pole. Na ukitulazimisha wote tuwe kama wewe, kuna kazi zitalala. Wewe pengine ni jicho, asante Yesu kwa jambo hili. Lakini kuna mtu ni miguu. Sasa miguu akiwa macho, kazi ya kutembea atafanya nani? Haijalishi uwezo uliobarikiwa na Mungu wa kifedha, wa kiakili, vyovyote unavyojiona, ukitulazimisha sote tuwe kama wewe, hii gurudumu la ufalme halitaenda. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 17. Maandiko yanasema kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Sasa hapo ni maswali haya, jijazie mwenyewe. Ni Paulo anayauliza, wewe utajaza mwenyewe.